Abi, unajua ni msichana mrembo sana.
Najua, naomba nyoka uende kwenye point.
Okay. Maana yangu ya kukuita hapa, nahitaji upunguze kuwa unakuja hapa nyumbani mara kwa mara. Kwani mke wangu muda si mrefu anarudi kutoka huko alikokuwa amesafiri. Pia naomba unipe muda kwa sababu atakaporudi mke wangu nitakuwa bize sana na yeye. Kwa hiyo sitotaka usumbufu wa aina yoyote, sawa?
Una wazimu? Yaani siku zote hizo ulizokuwa unanitumia, leo hii unakuja kuniambia upuuzi kama huo?
Upuuzi?
Ndiyo upuuzi. Sikiliza nikwambie, kuanzia muda huu hata hizo siku unazozisema za kurudi huyo kahaba wako, hutoniona nimetoa mguu wangu humu ndani.
Unachekesha kweli wewe. Yaani hutoki? Unatambulika kama nani kwenye nyumba hii? Nisikilize kwa makini. Mimi na wewe hatuna mkataba wote tulioandikishana kwamba utakuja kuishi humu ndani. Kwa hiyo sitaki nikuvunjie heshima na kuomba uondoke.
Sitoki na siendi kokote. Kwa hiyo ulijua kwamba mimi Big G ulinitafuna ulivyokuwa unataka, sasa hivi unaona nimeishiwa utamu uniache. Acha tu nikwambie, yaani mimi siwezi kuachana na wewe wala siwezi kutoka humu ndani. Huyo mwanamke wako yeye aje tu, tutabanana humu humu ndani.
Siri ya maiti inanikondesha. Kila nikilala sauti inanitesa.
Abi, yule ni mke wangu na mheshimu, na isitoshe nimefunga naye ndoa. Kwa hiyo sitaki aje akute upuuzi wa aina yoyote ukiendelea humu ndani.
Hiyo ni ndoto, tena unaota ndoto ambayo hutokuja kuona imetokea.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba sitoki humu ndani tena nikapumzike, maana unanichanganya na maneno yako.
Sikiliza, na kuheshimu sana. Ila unataka hiyo heshima niivunje.
Nimekwambia humu ndani sitoki.
Safari yetu ya mapenzi ilianza enzi, sikutaka ishe hivi, moyo unanitesa. Ningesema ukweli mapema, labda nisingepatwa na haya. Nakosa usingizi, nakosa amani, siri inanitesa.
Kumbe naona wewe unataka kunichukulia mpuuzi kama ulivyo wewe. Njoo hapa. Njoo hapa wewe.
Nimekwambia sitoki.
Njoo. Abi. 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 Abi.
Samahani bana. Napiga simu ya sister lakini hataki kushika. Nashindwa kuelewa shida nini?
Kwani alikwambia anakuja hapa?
Nimemleta mwenyewe hapa, aliniomba nimsindikize. Ila wakati namleta kuna maelekezo alitakiwa anipe. Akadai amalize kwanza maongezi na wewe, halafu ndo nije nichukue.
Okay. Kwa hiyo ndio kuja kufuata hayo maelekezo. Maelekezo gani haya?
Yeye anajua. Ukimwambia tu kaka yako kaja, anajua nini kimenileta.
Okay. Subiri hapo nimuite.
Leo atasikaribishwi ndani. Ah. Atakuwa kashtukiwa mimi nikiingia humo ndani siwezi kuondoka mpaka nile nishibe. Na hapa nina njaa. Sasa sijui anatoka saa ngapi mpuuzi akapike. Maana akija hapa kwa bwanake kuondoka mpaka vitu na kamba. Sasa kama hawezi kuondoka kwenda kupika saa hizi, anipe pesa mimi nikale hotelini.
Kanipa hiyo, amesema nenda ukale, yeye hawezi kwenda kupika.
Ah. Mimi nilijua tu. Maana huyo akijaga hapa ana sawa hadi nyumbani kabisa. Hivyo umempa nini dadangu wewe? Ila mimi naamini ni upendo. Sidhani kama kuna dawa, ndumba. Na ndio maana mimi naombea sana kwa Mwenyezi Mungu awajalie wepesi muweze kufunga ndoa. Mpate hata watoto 100 hivi. Maana sio kwa upendo shemeji.
Okay. Tuzidi kumwomba Mungu afanye wepesi maombi yako atimie.
Shemeji, hapa sirudishi change hapa. Imeshafika hii.
Usijali, usiwaze, hiyo imetoka kwangu, katumie tu.
Nashukuru sana bana. Oh, mimi bado naingia mzigoni sasa hivi.
Natamani niseme siri ya moyoni, lakini naogopa machozi yananishia. Safari yetu ya mapenzi ilianza enzi, sikutaka ishe hivi, moyo unanitesa. Ningesema ukweli mapema, labda nisingepatwa na haya. Nakosa usingizi, nakosa amani, siri inanitesa. MGALATIA, niko njia panda, presha inapanda, kila nikiona maiti. Visa chumbani vinanitesa, mzimu unanifuata, imekuwa siri yangu. Siri ya maiti. Usiku wa giza, upepo wakivuma ndani ya chumba, siri
Unaenda wapi?
Kaka samahani, mimi hapa mgeni.
imenuna.
Sawa, wewe mgeni ndio useme unaenda wapi?
Galatia ameficha.
Kuna mtu nikuja naye ghafla tu kanipotea na kanitelekeza stendi.
Sawa, kakutelekeza ndio uniambie unaenda wapi? Kwa sababu umenisimamisha, ina maana kwamba unahitaji usafiri. Ndio useme nikupeleke wapi?
Kaka, sina hata pa kwenda.
Sasa kama huna pa kwenda, usafiri umesimamishwa nini?
Kaka, mimi sina shida hata na usafiri, ila nilikuwa na shida na wewe.
Haya, una shida gani na mimi?
Nilikuwa naomba msaada wako, unisaidie pa kukaa hata siku mbili tatu. Na mimi nikiwa namtafuta huyo mwenyeji wangu, na imani nitampata tu, tafadhali.
Hiyo itakuwa ngumu. Unajua mimi pale nyumbani naishi na dada yangu. Tunaishi wawili tu, sikai na mke wala watoto. Kwa hiyo lazima nikutane naye niongee naye kama ataniruhusu fresh. Kwani unatokea wapi?
Nimetokea Sumbawanga.
Na huku umekuja kwa nani?
Nimekuja kwa rafiki yake bibi yangu.
Sasa mimi hapa nilikuwa naenda kula. Dada yangu nyumbani hayupo kabisa. Nimemwacha huko kwa bwana wake. Labda nikubebe tuongozane mpaka nyumbani tumsubiri. Akija akipitisha mimi fresh, mimi sina neno.
Sasa kaka, nitashukuru sana.
Kalia chuma tuondoke sasa.
Natamani dunia ishuke, haya mambo yanitoke, moyo wangu umechoka, Siwezi kuvumilia, siri najilinda nayo, nisije vunja ndoa, mke wangu anahitaji
Sikiliza Jackson mwanangu. Hapa nyumbani nimepata msala. Kuna demu kaja kuleta fujo hapa nyumbani, lakini katika harakati ya kumkataza kwa bahati mbaya akateleza akadondoka. Na hivi ninavyoongea na wewe yuko chini sakafuni na sijui nafanyaje. Mbaya zaidi mke wangu yuko njiani anakuja. Sasa nilikuwa naomba unisaidie sindano za kukausha mwili kama 5 au 3 na dawa zake, ili nije nimchome nikiwa naangalia ni jinsi gani ya kufanya ili asitoe harufu. Nitashukuru sana kaka.
Usiku wa giza, upepo wakivuma ndani ya chumba, siri imenuna. Mgalatia ameficha maiti, mkewe hajui, majirani kimya. Lakini usiku sauti zinaita, maiti inalia, roho inasita, miguu inagonga, milango inafunguka, mzimu unalia, mgala anashituka. Ah, siri ya maiti inanikondesha. Ah, kila nikilala sauti inanitesa. Ah, nilifanya kosa, sasa nalipa. Mzimu
Nimesahau funguo.
Mbona pale kufuli lijafungwa?
Pale pamefungwa na funguo ipo kule kwa sister. Sasa nisikie. Naenda kuchukua funguo nikukute hapa.
Kufuli lijafungwa hilo, uwe kavute.
Mbona unakuwa mbishi na wewe? Njoo sasa, sababu simama. Sasa wewe ulijuaje kama hapa pajafungwa? Ulikuwepo hapa kabla?
Mimi nimeona tu kwamba pajafungwa.
Sema una akili sana. Mimi nishavurugwa hapa. Sasa karibu ndani sasa.
How are you?
Cool man.
Nimekuletea mzigo wako.
Aha, asante sana Jackson.
Okay.
Yeah. Mimi nadhani tutaonana wakati mwingine.
No problem.
Thanks a lot.
Okay.
Natamani niseme siri ya moyoni, lakini naogopa machozi yananishia. Safari yetu ya mapenzi ilianza enzi, sikutaka ishe hivi.
Mke wangu karibu.
Wow, kipenzi.
Karibu sana. Wrong days. Wow. Eh? Ni wewe? Siku mbili tu hivi umenenepa.
Si nyumbani ni nyumbani.
Ah, sawa. Hebu kwanza leta nikupokee mabegi.
Zito, beba vizuri.
Pole na uchovu wa safari mke wangu. Unazidi kunawiri utantaro mtoto. Yau. Nilitamani sana nije kupokea, lakini nilikuwa nafanya fanya usafi ndani. Si unajua nyumba ni nyinyi wanawake. Ila kwetu sisi wanaume kushika dekio tu yenyewe kipengele.
Sema tu ukutaka kuja kunipokea. Mara ya mwisho jana tunaongea, si nilikwambia anakuja leo. Kama ni usafi ungeamka zako mapema, ukafanya zako usafi, na kisha ukaja ukanichukua.
Haya bwana, uzuri hapa kwako unapajua, kikubwa umefika salama basi.
Unaona sasa maneno yako yanamaanisha kuwa hukutaka kabisa nije leo.
Hayo umesema wewe.
Ina maana ulikuwa hujanimisi.
Ha? Sasa maswali gani hayo unaanza kuniuliza tena?
Nauliza tu, nataka nijue.
Sina jibu la swali lako kwa sababu maswali yako ya kitoto. Unashindwa kuuliza vitu vya msingi. Hata kuuliza changamoto gani nimepitia tangu umeondoka. Eh? Kwenye swala la kula, kupika. Eh? Unaniuliza kwa nini sijakumisi. Hivi kweli kwa changamoto zote hizo nishindwe kukumisi?
Nilijua tu utakuwa umenimisi. Kwa hiyo ulikuwa unajipikia.
Wewe unajua kabisa vyakula vya mgawani mimi siviwezi. Ilinibidi tu niwe napika. Ila sasa kwenye kuosha vyombo hako ndio kwa kipengele sasa.
Usiniambie. Ulikuwa uoshi?
Naanzaje sasa? Wewe utajionea vimo vimerundikana vinakusubiri wewe.
Mbona kama nasikia kuna simu inaita humu ndani?
Na hisi itakuwa simu yangu.
Simu yako si hapo umeishika ama siku hizi una simu mbili?
Nadhani.
Unadhani? Ina maana huna uhakika na unachokisema kama ni simu yako au la. Sijui una shida gani siku hizi.
Huyu mbona nikatia simu? Ana maana gani? Yaani anamuona huyo boya wake ndo wa muhimu sana kuliko hata mimi ndugu yake, si ndio? Hizi ni dharau. Yaani wewe nakupigia simu. Yaani bora ushike simu nisikilize ujue kwa nini nakupigia simu ona nikatia. Ah, sasa haya mazoea yamevuka mipaka. Mimi nakufuata huko huko.
Wewe usiondoke mpaka nitakaporudi. Sawa?
Sawa kaka.
Niende wapi? Nimwambie nani? Damu mikononi, siri imenisakama. Hakuna usingizi, kaburi linaita. Ni mauti au niende nikajisalimishe? Usiku wa giza, upepo wakivuma, ndani ya chumba siri imenuna. Mgalatia ameficha maiti, mkewe hajui, majirani kimya.